Michezo mbalimbali imechezwa, lakini kubwa zaidi ni mchezo ambao uliwakutanisha Fountain Gate Princess ambao walikuwa katika dimba lao la nyumbani la Tanzanite kwa raha pale Babati mkoani Manyara kukichapa dhidi ya Simba Queens.
Kwa actually kwangu mimi navutiwa na namna ambavyo Simba wanachokifanya Simba Queens. Yale ni matunda ya investment. Yani uzuri ni kwamba kwenye klabu ya Simba Queens kinachobeba mara nyingi ni uwekezaji ambao unafanya. Wameweza kutengeneza mazingira ambayo yameweza kuattract mabinti wengi kutamani kucheza pale, hasa hasa in terms of maslahi.
Pengine labda uchanga wa ligi wa wao ugeni wa ligi pengine inaweza ikawa sababu ya wao kuto kuperform vizuri kia.
Mlandizi sio mgeni kwenye ligi kwa sababu Mlandizi ndiyo bingwa mwandamizi kwenye unavyozungumza kwenye soka la wanawake Tanzania bara, bingwa wa kwanza kabisa alikuwa ni Mlandizi Queens.
Lakini si alishuka hapo akapanda. Bana Nabi kama kadhamiria hivi akawasha full.
Of course ukizungumza miongoni mwa walinzi wa pembeni wazuri sana kwa miaka ya karibuni hapa barani Afrika, huwezi kushinda kumtaja Mohamed Hussein.
Barcelona kuangazia kiwango cha mshambuliaji wa klabu ya Barcelona pamoja na taifa la Poland Robert Lewandowski. What a player, umri mkubwa lakini consistency ni ile ile.
Alijoin FC Barcelona msimu wa 2022 2023. Kwenye msimu alicheza michezo takriban 35, aliweza kufunga magoli 23. Msimu uliofuata alicheza michezo takriban 30, akiweza kufunga magoli 19. Nielewa eh? Ehe, lakini msimu huu ambao ni msimu wake wa tatu ndani ya Barcelona tayari ameshacheza michezo takriban 20, ameshaweka kambani magoli 17.
Bana, ni siku nyingine tena tulivu kama ilivyo ada, mpenzi mtazamaji wa FGA TV, ni kukaribisha sana katika Sports Recap. Tuangazie taarifa za kimichezo kutokea hapa nyumbani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kama ilivyo ada, basi tunakutana kila siku kujuzana zile taarifa zote muhimu za kimichezo, na kubwa zaidi kwa hapa nyumbani tutaangazia michezo ya ligi kuu soka ya wanawake, ambapo kwa siku ya jana michezo mbalimbali imechezwa. Tutaangazia matokeo namna ambavyo yameenda, lakini pia huko barani Ulaya tutajikita katika klabu ya FC Barcelona kuangazia performance ya Robert Lewandowski na umri wake. Tutaligusia hili kiundani. Ni kusihi tu ungana nasi katika kipindi chako pendwa cha Sports Recap. Karibu. Mimi ni Victor Lusega, nipo na Kiepo Benedicto. Tukianzia katika ligi kuu soka wanawake ambapo kwa siku ya jana michezo mbalimbali imechezwa, lakini kubwa zaidi ni mchezo ambao uliwakutanisha Fountain Gate Princess ambao walikuwa katika dimba lao la nyumbani la Tanzanite kwa raha pale Babati mkoani Manyara kukichapa dhidi ya Simba Queens, lakini pia mpaka dakika 90 Simba Queens anaibuka na ushindi wa bao 4-2. Ni mchezo ambao Fountain kama walianza kumiliki mapema mabao mawili ya mapema, lakini mwisho wa siku wanakuja Simba Queens wanachomoa na mwisho wa siku wanaibuka na ushindi. What a game, Kiev.
Ya, Simba wanacheza katika ligi kuu ya wanawake Tanzania bara wakiwa wanacheza kwa ukubwa sana. Pengine kwangu mimi ndo klabu ya wanawake ambayo imeweza kumaintain ubora wake muda mrefu sana toka imepanda kwenye ligi kuu ya wanawake Tanzania bara. Ukiangalia ni misimu takriban miwili au mmoja ndio ambao wameweza kukosa ubingwa wa ligi kuu ya wanawake Tanzania bara toka wapande kwenye ligi kuu. Kwa hiyo inatoa taswira ya kwamba kuna ushindani ambao wao wameseti standard ya kushindana kuhakikisha kwamba wanakwenda wanacheza kwa namna ambayo wanahakikisha wanakwenda kupata alama katika mechi zote. Na tumeona michezo ambayo wamecheza takriban 11, wamepata sare katika mchezo mmoja tu ambao ulikuwa ni mchezo wa dabi dhidi ya Yanga Princess, lakini michezo mingine yote wameweza kuondoka na matokeo wakiwa na alama zao takriban 31 enda kwenye msimamo juu kileleni kabisa, wakifuatiwa na JKT Queens ambao wana alama 28 baada ya michezo 10.
Wamepata matokeo. Juu kileleni kabisa.
Kwa actually kwangu mimi navutiwa na namna ambavyo Simba wanachokifanya Simba Queens. Yale ni matunda ya investment. Yani uzuri ni kwamba kwenye klabu ya Simba Queens kinachobeba mara nyingi ni uwekezaji ambao unafanya. Wameweza kutengeneza mazingira ambayo yameweza kuattract mabinti wengi kutamani kucheza pale, hasa hasa in terms of maslahi. Unajua kwenye football kuna level. Kuna klabu ukienda kucheza, hiyo klabu inaweza isikupe maslahi, ila itakupa njia ya kupata maslahi makubwa. Kwa hapa Tanzania, of course, kwa hapa Tanzania kwenye ligi kuu ya wanawake Tanzania bara wapo Fountain Gate Princess.
Connection za pembeni.
Kwa kuna wale mabinti wengi ambao wanakuja kwenye soka wanatamani kufika katika malengo yao, huwa wanaitumia sana sana Fountain Gate Princess kuweza kufika kule ambako wanataka. Na maana yes, kwa mfano kwa maana wameweza kupita baadhi ya mabinti hapa kuonyesha ubora mkubwa, na uzuri ni kwamba Fountain Gate Princess hawabani mtu.
Shortcut ya Ulaya.
Ukisha impress watu ukawafurahisha zaidi, wanakuja wanakaa mezani, wanafanya deals, then unaenda. Kwa hiyo Simba Queens wao wamewekeza ni pesa, wanatumia sana pesa kuhakikisha kwamba wanatengeneza ile timu, ndio ushindani ulivyo. Lakini kwenye hii ligi kuu ya wanawake Tanzania bara, masikitikio yangu makubwa zaidi ni namna ambavyo vilabu vimekosa namna nzuri ya kujiendesha.
Mm.
Kumekuwa na sintofahamu nyingi sana kwenye ligi hii ya wanawake Tanzania bara.
Mm.
Hapo zamani tunafahamu Serengeti walikuwepo kama wadhamini wa ligi hii, lakini wakajiondoa.
Mm.
Kwa sasa ligi haina mdhamini, unakwenda msimu wa pili huu kama sikosei, ligi haina mdhamini kabisa.
Mm. Ni kama nguvu kubwa wamejikita kwa kwenye ligi ya wanaume.
Yes.
Mm.
Of course. Wakati mwingine tunajiuliza vipi hakuna wadau ambao wanaweza kuja kuinvest huku kuhakikisha kwamba mabinti hawa wanaonekana vizuri, wanaishi vizuri, kwa sababu leo hii kuna timu zimekuwa hazina uhakika hata wa kusafiri.
Mm.
Kuna baadhi ya michezo imekuwa imeshindwa kufanyika kwenye ligi kuu ya wanawake Tanzania bara kwa sababu tu kuna timu zimeshindwa kusafiri, kuna timu zimeshindwa kulipa vibali.
Mm.
Kuna hali ambayo kimsingi inasikitisha.
Mm.
Yaani inasikitisha sana kwa sababu kama tunatamani mpira wetu upige hatua hasa hasa wanawake, basi kuna mazingira kama haya yanabidi yaangaliwe mapema sana. Lakini kubwa zaidi kwenye hii ligi kuu ya wanawake Tanzania bara, nimetazama timu mbili ambazo zilipanda daraja msimu uliopita, kwa maana ya Gates Program pamoja na Mlandizi Queens.
Mm. Mm.
Hizi timu zote zilicheza fainali ya ligi daraja la kwanza kwa wanawake. Gates walikuwa mabingwa msimu jana.
Mm.
Sasa namna ambavyo zimekwenda kucheza katika msimu huu, unaona at least Gates Program, kwa maana ya Gates Program at least wana nafuu, yani wana nafuu ile ambayo wanaweza wakaizungumza.
Kitu. Mm.
Lakini Mlandizi wamekuwa wachovu sana. Wamecheza mechi 11 kwenye ligi kuu ya wanawake Tanzania bara, katika mechi 11 wamepoteza michezo 10, wakipata sare katika mchezo mmoja tu.
Mm. Wapo unga sana. Mm.
Wamefunga magoli takriban 5 tu, lakini wameruhusu magoli 52.
Pengine labda uchanga wa wao ugeni wa ligi pengine inaweza ikawa sababu ya wao kuto kuperform vizuri kia.
Mlandizi sio mgeni kwenye ligi kwa sababu Mlandizi ndiyo bingwa mwandamizi kwenye unavyozungumza kwenye soka la wanawake Tanzania bara, bingwa wa kwanza kabisa alikuwa ni Mlandizi Queens.
Mm. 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 Lakini si alishuka hapo akapanda.
Sasa ndo nataka nikwambie, sioni kwa klabu ambayo ilitengeneza status tayari kwenye mpira huu wa wanawake Tanzania bara, sioni kama kuna haja ya kupitia hali hii.
Mm.
Hii maana yake wamekosa watu ambao wanaweza ku retain ile jina lao ambao waliweza kulitengeneza.
Mm.
Mlandizi hao waliproduce wachezaji wakubwa sana. Leo tunaona kina Mwanamisi Omar Gaucho walipita ndani ya Mlandizi.
Mm.
Leo ndo kocha yule Jamila Celestine kama sijakosea, yule naye pia alikuwa ni zao la Mlandizi. Kwa wale ndio ambao walisaidia Mlandizi kuwa mabingwa msimu wa kwanza kabisa ligi kuu wanawake Tanzania bara inaanzishwa.
Mm.
Kwa kuna status ambao kwenye mpira huu wanawake wao waliitengeneza. Nilitarajia wadau, viongozi waje kuhakikisha kwamba wanaweza kuitengenezea mazingira mazuri, warejeshe jina lao, warejeshe heshima yao kwenye mpira huu wa wanawake. Lakini bahati mbaya sana pengine viongozi wameshindwa kupush zaidi. Unaweza tukarudi pale pale, unaweza ukalaumu viongozi, lakini kumbe hakuna watu ambao wameinvest pesa pale, hakuna watu wamefanya investment. Sasa unaweza kuona kuna ugumu kiasi gani kwa wao Mlandizi kuweza kurejea na kuonyesha ubora wao.
Mm.
Kwa hiyo hili linasikitisha kwa sababu mechi 11 timu inashinda michezo, timu inapoteza michezo 10.
Mm.
Unapata sare kwenye mchezo mmoja tu.
Jipata matokeo hata mlani.
Hujapata matokeo ya kushinda, unaruhusu magoli 52 alafu unafunga magoli 5 tu.
Mm. Idadi kubwa mno. Mm.
Yaani inaonyesha namna gani timu karibia kila eneo ina matatizo. Yaani karibia kila eneo limekuwa na matatizo.
Mm.
Kwa nadhani kuna haja pia hawa wadau. Mlandizi kwa sasa mimi siwezi kumhesabia anaweza akasalia kwenye ligi, atarudi ligi daraja ya kwanza.
Mm.
Kwa kama kuna watu wanaweza kuisaidia Mlandizi, waende wakaishike mkono, kwa sababu Mlandizi ndio kioo cha mpira wetu wa wanawake. Wakati mwingine kuna timu zinabidi ziwepo pale kama role model.
Mm. Mm. Wanaitazama kama role model.
Umeona wakati Mtibwa Sugar anashuka, watu tuliumia, Mtibwa Sugar anashuka baada ya miaka takriban 23.
Mm. Mm.
Huyu mtu aliweza kupambana akadumu kwenye nini?
Mm.
Kwenye soka.
Kwenye
Imekuwaje leo anashuka? Kuna timu leo hazipo kwenye ramani ya soka.
mm.
Unaona wakati Pamba wanarejea ligi kuu ilikuwa sherehe kwa sababu watu waliweza kuziona kwa muda mrefu sana.
Mm. Kuwa mm. Na waliwamisi.
Leo yes, kuna timu kama Mirambo ya zamani sana, watu wanazitamani zile timu zirejee, lakini huwezi kuziona.
Mm.
Kwa hiyo mimi nadhani ni watu tujaribu kuona kama wanaweza kuisaidia Mlandizi Queens ikarejea katika hali yake. Pengine sio kwenye kushindania ubingwa, lakini inaweza kuwa ni sehemu ya vijana wengi sana kutokea, kwa sababu ni timu ambayo tayari imeandika alama yake kwenye soka hili la wanawake.
Mm.
Hapa Tanzania bara. Ukizungumza timu ambazo zina ubingwa wa ligi kuu ya wanawake Tanzania bara ziko tatu tu, ambayo ni Simba Queens, JKT Queens pamoja na Mlandizi. Kwa hiyo utaona namna gani ambavyo wamekuwa ni watu muhimu sana kwenye soka la wanawake.
Mlandizi Queens Queen.
Yeah.
Sawa basi tusalie hapo hapo kwenye mchezo wa jana wa Fountain Gate Princess dhidi ya Simba Queens. Tumeona Shikangwa anapiga hat-trick. What a player Shikangwa Kiepo.
Jentrix Shikangwa, ule ubora wake wa kufunga sio wa kubahatisha, na napata maswali kitu gani kilimfanya akashindwa kwenda kuperform China wakati ameenda kucheza soka la kulipwa, lakini ni mchezaji ambaye anafahamu nini ambacho anakifanya, na ndio maana hata alivyotaka kurudi Simba hawakusita, kwa sababu walijua ni aina gani ya mchezaji. Mpaka sasa ameweza kuonyesha namna gani anapaswa kucheza, namna gani anapaswa kuonyesha kitu
Ya Simba.
ndani ya Simba Queens. Kwa ameweza kuwa offer kwa kitu, amefanya vitu vikubwa sana. Kuna Simba Queens sasa wana furaha pia, hata kuna baadhi ya wachezaji kama Aisha Mnunka amerejea pia baada ya sekeseke lake. Kwa hiyo naamini wanaendelea kuongeza wigo ndani ya kikosi cha Simba Queens ambao wanakwenda kusaidia kisha wanapata matokeo mazuri zaidi au pengine kupata kurejesha kutetea ubingwa wao ambao waliweza kurejesha msimu uliopita mara baada ya msimu juzi kwenda kwa JKT Queens.
Kupoteza.
Kwa nadhani ni nyakati nzuri sana kwao, wanaweza kufanya kitu. Ni Shikangwa ni mchezaji mzuri sana na anaweza sana kufunga. Na kwenye hii ligi kuu ya wanawake Tanzania bara ameshawatesa wengi sana. Hizi hat-trick amewafunga magolikipa wengi sana. Kwa mimi naamini ni miongoni mwa wachezaji wazuri wanavutia sana kuwatazama. Yes.
Sawa basi, na kwa taarifa hiyo tunaelekea katika klabu ya Simba. Mara baada ya kocha wa Kaizer Chiefs kuonekana kwamba anahitaji huduma ya beki wa kushoto wa klabu ya Simba Mohamed Hussein Tshabalala. Bana Nabi kama kadhamiria hivi kawasha full.
Of course Nabi atakuwa anamfahamu Mohamed Hussein Tshabalala. Of course ukizungumza miongoni mwa walinzi wa pembeni wazuri sana kwa miaka ya karibuni hapa barani Afrika, huwezi kushinda kumtaja Mohamed Hussein. Amekuwa katika level ile ile, kwa sababu hapa kwa mfano hapa Tanzania walikuja wachezaji wengi sana walifananishwa na Mohamed Hussein Tshabalala. Huyu Tshabalala, huyu na Tshabalala ni bora, huyu na Tshabalala ni bora, lakini mwisho wa siku hao wengine wote wamepotea.
Amen.
Wengine wameondoka kabisa kwenye ligi yetu, wengine wameshindwa kuprove kwamba wao ni bora kuliko Mohamed Hussein. Yeye amesalia pale, ameseti standard ndani ya Simba kwa muda mrefu sana. Kwangu mimi Nabi kumhitaji Mohamed Hussein Tshabalala, mimi naweza kusema anafahamu ubora ambao amekuwa nao Mohamed Hussein. Karibia hii misimu hii mingi, yeye huwa anaweza kumaliza msimu akiwa na assist 5 mpaka 6 hivi ndani ya ligi, namna ambavyo ameweza kucontribute. Kwa ni kwenye modern football miongoni mwa wachezaji ambao wanahitajika sana kwenye mpira wa kisasa, kwa sababu kupata mabeki ambao wanaweza kuongeza idadi ya mashambulizi ndio kitu ambacho wengi wanakitamani sana, kwa sababu wakati mna attack hata ile shape wakati wa attack inabadilika. Hao mabeki wawili wa pembeni kwenye modern football wanakwenda wanakuwa kama wings, ili uongeze idadi ya wachezaji, kwa maana eneo lako la katikati la kushambulia unakuwa na namba 10 wawili ndani, kuna namna ambavyo shape umeibadilisha. Kwa hiyo Nabi yeye amefanya kazi hapa Tanzania, amemshuhudia Mohamed Hussein katika michezo kadhaa ambayo alikutana naye, lakini pia katika michezo mingine ambayo alimuona Mohamed Hussein hapo. Tumeshuhudia Mohamed Hussein pia katika michuano ya kimataifa kwa maana ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pamoja na kombe la shirikisho. Amekuwa na ubora mkubwa sana katika kusaidia kwa timu yake kupatikana matokeo. Unaweza ukaangalia pia namna ambavyo msimu huu jinsi ambavyo amekuwa ameweza kusaidia kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, alifunga goli muhimu pale, nadhani ilikuwa Constantine, yes, lakini licha kwamba alipoteza 2-1, lakini alifunga goli ambayo at least ilisaidia, ileta confidence.
Dhidi ya CSM. Leta confidence.
Kwa naamini kwangu mimi ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza kumsaidia Nabi kama kweli anamhitaji. Anaweza kwenda kuwasaidia ndani ya Simba.
Sawa, lakini tumeona mara nyingi wachezaji wa Kitanzania wakienda katika ligi kuu ya South Africa wamekuwa hawana mwendelezo mzuri.
Yeah.
Ukimzungumzia mtu kama Abdi Banda, licha ya kuhudumu kwa miaka kadhaa pale, tumeona amerejea nyumbani, lakini pia Gadiel Michael naye pia amerejea, lakini pia jana nimeona taarifa pia Chippa United nao wametangaza kuachana na Baraka Majogoro. Pengine hii sasa ya Nabi kumtaka wa Mohamed Hussein ni kama anaenda kumpoteza hivi.
Hapana, kwangu mimi siwezi kusema kama anaenda kumpoteza. Cha kwanza ni level ya maturity ya kucheza mpira wa miguu. Sitaki kusema kwamba Baraka Gamba Majogoro pamoja na Gadiel Michael walikuwa hawana level ile kubwa ya maturity kwenye kucheza mpira wa miguu. Hapana, nafahamu walikuwa na level kubwa sana, lakini unaweza kuangalia hata experience pia haikuwa kubwa, hasa hasa kwa Baraka Gamba Majogoro. Wakati tu Baraka anakwenda nchini Afrika Kusini kucheza mpira wa miguu, na watu walijiuliza, Baraka amefikaje Afrika Kusini?
Kutoka KMC mpaka
Unaona eh? Yani amefika fikaje? Lakini no, of course watu wake labda walipiganisha sana, mambo yakatokea. Gadiel Michael tunafahamu ameondoka ndani ya klabu ya Azam akajiunga Yanga, akaenda Simba. Baada ya hapo, baada ya kushindwa kuwashawishi mabosi, akatimkia Singida Big Stars ambaye baadaye ikaenda ikawa Singida Fountain Gate. Baada ya kucheza pale katika michezo kadhaa akapata dili akaenda Afrika Kusini.
South Africa.
Wakafika Afrika Kusini akaanza kucheza mpira, baadaye akajoin na Baraka Gamba Majogoro ndani ya Chippa United. Huko kote ambako alipita, ukiangalia ile rate ya kiwango cha Gadiel Michael kilikuwa kina drop. Huo ndio ukweli. Ndoka ametoka Azam wa moto, ameenda Yanga akiwa wa moto, ametoka Yanga kwenda Simba alikuwa wa moto. Wakati anatoka Simba kwenda Singida alikuwa amedrop kwenye ubora wake.
Singida.
Kwa wakati hata anatoka Singida kwenda Afrika Kusini hakuwa na ubora ule mkubwa. Huo ndio ukweli, lazima usemwe. Kwa amefika South Africa amecheza, lakini ameshindwa kuimpress watu. Na ukimwangalia Abdi Banda mimi naweza kusema alifanya kila kitu ndani ya ligi South Africa. Of course amedumu sana kwenye ligi ya South Africa. Kwa utafika wakati utakuwa umechoka, utabidi tu pia upishe mambo mengine yaendelee.
Upishe uwapishe wengine.
Kwangu mimi hofu yangu kubwa kwa Mohamed Hussein na labda kwa ni maslahi yampeleke Afrika Kusini. Yaani labda ni maslahi yampeleke Afrika Kusini.
Afrika Kusini.
Lakini kama anakwenda anataka kusema kwamba ni Kaizer wamsaidie kufika sijui mafanikio makubwa, acheze mashindano ya kimataifa, ashinde nini, nadhani Simba yuko sehemu sahihi kwangu mimi ninachokiwaza. Kama ni kwa nia ya kutaka kutengeneza leaders kubwa kwenye mpira huo barani Afrika, yuko sehemu sahihi kwa sasa. Lakini kwa Kaizer Chiefs ni kama ni labda ni maslahi pia, labda anataka kubadilisha pia test ya ligi, anaweza akaenda, lakini sio vinginevyo. Yeah.
Sawa, basi na kwa taarifa hiyo tunahamia nje ya mipaka ya Tanzania ambayo tunaelekea pale nchini Hispania, katika klabu ya FC Barcelona kuangazia kiwango cha mshambuliaji wa klabu ya Barcelona pamoja na taifa la Poland, Robert Lewandowski. What a player, umri mkubwa lakini consistency ni ile ile. Pengine ni nini hasa ambacho kinamfanya Robert Lewandowski kuwa hivyo? Kwa sababu tumeona wachezaji wake wengi ambao walianza nao kipindi cha nyuma ni kama hivyo wamepoteana, lakini bado moto ni ule ule.
Robert Lewandowski sasa ana miaka 36. Sasa ana miaka 36 kwenye umri wake. Hapa juzi aliwahi kuhojiwa, akaulizwa umri wako ni mkubwa sana, unaenda miaka 37 sasa. Uhofii chochote juu ya kiwango chako, lakini still upo katika peak ya kufunga. Akaambia miaka hii ni namba tu, unaweza ukahesabu, lakini focus na kile ambacho anakifanya. Alijoin FC Barcelona msimu wa 2022-2023. Kwenye msimu alicheza michezo takriban 35, aliweza kufunga magoli 23. Msimu uliofuata alicheza michezo takriban 30 akiweza kufunga magoli 19. Unielewa eh? Lakini msimu huu ambao ni msimu wake wa tatu ndani ya Barcelona tayari ameshacheza michezo takriban 20, ameshaweka kambani magoli 17. Unaelewa eh? Yaani ana rate ya kila, yani na namba kubwa sana.
Namba kubwa sana.
Unajua kadri ambavyo muda unazidi kwenda unashuhudia kitu kinazidi kuongezeka. Kama msimu jana aliweza kufunga magoli takriban 19 kwenye michezo 30, msimu huu tayari kwenye michezo 20 ameshafunga magoli 10 na ngapi?
17.
17. Kwa hiyo maana yake anaweza kuvunja ile rekodi ambayo aliweka mwaka jana.
Bado mawili tu afikie ile idadi mwaka jana.
Ukiangalia anashindana na wachezaji ambao age yao bado. Unaona kama Kylian Mbappe ambaye kimsingi ndo bado amkaribia kwa karibu, ameshafunga magoli ya La Liga takriban 15 kwenye La Liga, ambaye ndo anamsumbua Robert Lewandowski. Kwa hiyo ukiangalia age yake, ukiangalia ambacho anakifanya ni vitu viwili tofauti. Unabaki tu kusema actually unarudi pale pale, huenda Biana Lewandowski anafanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha anamtunza, anafanya nini, na ni kitu ambacho kufurahisha mwanamke wake ambaye ni Anna Lewandowska, yeye ndo fitness coach wake, personal fitness coach. Yeye ndo ambaye anamwandalia nini chakula, yeye ndo ambaye anamwandalia ratiba nzima ile individual.
Ya mazoezi.
Yeye ndo kocha wake binafsi. Kwa maana Unajua usioe tu mwanamke,
Ndio maana mara nyingi wanakuambia kwenye mafanikio ya mwanaume kuna mwanamke nyuma.
kuna mwanamke nyuma, oh, unaoa tu mwanamke anakuspoil unamaliza hela zako, lakini kuna mwanamke yupo anamsaidia mwanaume kufikia mafanikio. Ndio wenzetu wanajaribu kufanya hivyo, yani wanaoa kwa sababu ya faida. Robert Lewandowski mke wake amekuwa na support kubwa sana ya kile ambacho anakifanya.
Anakifanya.
Kwa miaka 36 still anaweza kukuofa ukampa matumaini akafunga magoli zaidi ya 10 kwenye msimu, zaidi ya 20 kwenye msimu. Kwa hiyo unabaki tu kuwa na yes, unaona kabisa ni mchezaji ambaye anaweza bado ana misimu miwili mbele. Kama Cristiano Ronaldo ana siku chache anaenda kutimiza miaka 40, bado still fire, yuko on fire kwenye kufunga.
On peak.
Kwa nini Robert Lewandowski asiwe na misimu mingine miwili mbele? Kwa ni mchezaji ambaye kwangu mimi sina mashaka naye, amejitunza sana kufikia katika level hiyo.
Sawa, na hapo hapo Kiepo ni kwamba tumeona alitoka Bayern Munich kuja Barcelona, lakini Munich kule alifunga sana, Barcelona pia anafunga sana. Sasa kuna haja yeye labda kubadilisha ladha tofauti ya kuonja hata ladha ya ligi kuu soka England labda.
Kwa Robert Lewandowski, licha ya ubora wake mkubwa, lakini kuna baadhi ya ligi akienda kucheza zitamsumbua. Yaani kama leo akirudi EPL. Yeah, EPL inaweza kumsumbua kwa sababu kwa ukiangalia age yake na namna ambavyo EPL ilivyo, yani si pink, yani sitaki kuzungumza kwa watu wanielewe tofauti, lakini umri wake ule ulivyo na EPL palivyo, unaona Casemiro leo ana shida anayoipitia, ule ni umri umemkataa tayari, yani age imemgoma kabisa.
Kwa nini?
Cristiano Ronaldo wakati amerejea Manchester United, age yake ilimgoma kabisa ndani ya EPL. Kwa ligi ya EPL pia imekuwa na kasi, imekuwa na vitu vingi sana ndani yake. Yani hivyo tofauti na ligi zingine kama zilivyo ligi ya Bundesliga, kama ilivyo ya La Liga. Kwa kuna ushindani mkubwa sana ndani ya EPL, pengine ni ligi ambayo inaweza kumsumbua. Nadhani Barcelona ni sehemu sahihi kwake, anaweza kumaliza pale as a top legend, anaweza kumalizia mpira wake pale pale akapata heshima kubwa ndani ya Barcelona, akaisaidia Barcelona kushinda baadhi ya mataji kadhaa.
Akapewa na uongozi pale pale.
Kwa mimi naamini pale alipo ni sehemu sahihi, haina haja ya kubadilisha radha. Yeah.
Sawa, lakini licha ya kuwa piki ni kama taifa lake linamwangusha hivyo. Poland unajua ni taifa ambalo kimpira, yani unaona halina effect yoyote.
Of course kuna baadhi ya wachezaji kutoka kwenye mataifa ambayo huwezi kuwadai ile national team achievement. Huwezi kuwadai. Yaani kuna mataifa kama alivyo leo tunamwangalia Erling Haaland, siku ambayo atakuwa amefanya vizuri kwenye club afu tukasema mafanikio ya national team tu ndio yatokea apate Ballon d'Or ataikosa.
Sahihi.
Norway jinsi ambavyo walivyo, lakini unaangalia Poland jinsi walivyo. Yes, kuna baadhi ya mataifa ambayo kimsingi unaona kwa mfano Sweden. Sweden walikuwa na Zlatan Ibrahimovic, saizi wanaye nani?
Ibrahimovic.
Alexander Isak wa Newcastle. Still unaona ni mchezaji mzuri, lakini ndani ya taifa ambalo anatoka bado yuko chini sana.
Bado liko chini.
Kwa mimi naamini wakati mwingine kuna kuwa na, kwa mfano unaona Modric wa Chelsea anatoka taifa kama
Ni Croatia.
hapana, sio Croatia. Anatoka taifa anatoka Ugiriki, ni anatoka Ugiriki Modric. Angalia taifa la Ugiriki lilivyo kwenye soka na yeye jinsi ambavyo ana perform. Umeelewa? Kwa kuna vitu viwili tofauti. Unaangalia wachezaji, baadhi ya wachezaji kama alivyo Khvicha Kvaratskhelia ambaye tulikuwa tumemjadili hapa kwa siku kadhaa. Ametoka taifa kama Georgia.
Georgia.
Lakini angalia yeye anavyo perform, ana perform vizuri, lakini kwenye taifa kunaweza kumwangusha.
Bado.
Kwa hiyo nadhani kuna kwa Robert Lewandowski ni aina ya wachezaji ambao huwezi kuwadai, ni huwezi kuwadai mafanikio ya timu ya taifa. Kwa hiyo tukifanya hivyo tutakuwa tunatafuta sababu ya kuwa underrated, lakini kumekuwa hakuna support, hakuna balance kwenye timu zao za taifa. Yeah.
Sawa. Bana, na kwa taarifa hiyo basi tunafikia tamati ya Sports Recap kwa siku ya hii leo. Nipende kukushukuru sana wewe mtazamaji wetu ambaye bado umeendelea kutuaminia sisi FGA TV kukupa kile ambacho ni bora zaidi. Na tunakwambia kwamba huu ni mwaka mpya 2025. Kwa hiyo sisi kama FGA TV tunakwambia kwamba hili ni chimbo jipya. Kwa hiyo tegemea vitu vizuri ambavyo pia ni bora sana kutokea hapa hapa katika kituo chako bora kabisa cha FGA TV. Mimi ni Victor Lusega, nilikuwa na ndugu yangu Kiepo Benedicto ambaye yeye amekupitisha katika uchambuzi wa yote ambayo tumejadili kwa siku ya hii leo. Nikutakia wakati ulio mwema mpaka muda mwingine. Bye bye.